Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa redio Habari Njema, karibu tusikize Injili na tafakari yake leo Jumanne, juma la tano la Pasaka, mwaka C wa Kanisa. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 14 aya 27 hadi 31. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu. Neno la Bwana.
Leo siku ya Jumanne, Injili inatafakarisha mambo matatu makuu. Jambo la kwanza ni amani ya Kristo, jambo la pili ni kutokufadhaika, na jambo la tatu ni kumshinda Shetani. Yesu anawapa wanafunzi wake wosia, anawaambia amani yangu ninawaachieni. Neno amani ni neno la salamu kwa Wayahudi. Zamani walikuwa wanalitumia kumsalimia mtu pale anapoamka asubuhi, lakini pia linatumika kama kuagana. Kwa hiyo Kristo anatumia neno amani kama kuagana na wanafunzi wake, na anawaambia amani yangu ninawaachieni, yaani ninawaachia utulivu, ninawaachia neno la faraja. Kristo anapoacha ili neno amani, maana yake alijua kabisa kwamba mbeleni kuna mambo mazito yanayomkabili ikiwemo mateso, kifo na hata kuuawa pasipo hatia. Lakini katika hali hiyo ya mahangaiko, hali hiyo ya mfadhaiko, Kristo anawaachia wanafunzi wake amani. Tujiulize sisi, pengine tunapokuwa katika hali ya shida, hali ya mahangaiko, tunajua kabisa mbeleni kutakuwa na changamoto fulani, na sisi tunaweza kuwaachia wengine maneno ya faraja kama Kristo alivyowaachia wanafunzi wake. Wakati mwingine watu wanapokuwa katika hali ya kufani, badala ya kuwaachia watu wengine baraka au kuwaachia amani, wanawaachia maneno ya laana, wanawaachia maneno ya kuwaumiza moyo. Kristo leo ametupa ujumbe wa kuwaachia wengine pale tunapojua kwamba muda mfupi baadaye pengine tutaagana nao, basi tuweze kuwaachia maneno ya faraja na tusiwaachie maneno ya kuweza kuwaumiza au kuwakwaza. Sehemu ya pili, Kristo anawaambia wanafunzi wake wasifadhaike kwa sababu yeye anaondoka anakwenda kwa Baba. Kwa nini wasifadhaike? Wasifadhaike kwa sababu Kristo anakwenda kwa Baba kuwaandalia makao. Kwa sababu Kristo asipoondoka, maana yake hataweza kwenda kuwaandalia wanafunzi wake makao kule kwa Baba. Kwa hiyo Kristo anawaambia muwe na faraja, muwe na amani, muwe na utulivu kwamba ninakokwenda ninakwenda kuandalia sehemu nzuri, ili hapo baadaye nitakapokuja mpate nimewaandalia makazi kwa Baba. Kwa hiyo wanafunzi wanatiwa moyo wasifadhaike. Maneno hayo ambayo Kristo anawaambia wanafunzi wake anatuambia na sisi leo katika Injili kwamba tusifadhaike, Kristo yupo kwa Baba, ametuandalia makao, na atakapotuita kwake basi tutakuta sehemu nzuri ya kufurahi pamoja na Baba milele. Sehemu ya tatu, Kristo anasema lazima tumshinde shetani kwa sababu yeye mwenyewe amemshinda shetani. Kristo aliishi hapa duniani pasipo dhambi yoyote. Aliishi kama sisi lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo shetani hana chochote cha kumdai mbele ya Mungu, bali Kristo amemshinda shetani kwa sababu ya maisha yake ya utakatifu. Nasi Kristo anatualika siku ya leo, tunapoishi katika utakatifu tunaweza kumshinda shetani, na shetani hana mamlaka yoyote juu ya maisha yetu. Kwa hiyo mambo haya matatu tuyatafakari, yatafakarishe, tujue kwamba Kristo ametupa kwanza amani yake ikae ndani ya mioyo yetu, lakini pia ametuambia tusifadhaike, tunaye Mwokozi ambaye amekwenda kutuandalia makao. Na sehemu ya tatu, tuna uhakika ya kwamba sisi tunamshinda shetani. Shetani hana mamlaka yote juu ya maisha yetu kwa sababu Kristo kwa kumwaga damu yake amemshinda shetani, na kwa damu ya Kristo sisi nasi tunapata ushindi kwa sababu Kristo anatupa ulinzi Kwa damu yake takatifu.